Partie D. Unaweza kuwa unashtuka mko tu naye anakia kuletea kidossier kya kuvunja tu ile vision yako, na unashikuta uko obligé ushurulikie kwanza ile dossier, kisha uikalishe maono pembeni. Yeye kwake anafurahi, ule si mwanamke, hautaendelea fasi kusema ajiadapte kuvyako, atakia jiadapte na ukisha choka. Siwe kama ndasikilika na watu, ndasikilika na watu, eh? Njoo ndole mwanamke nishachuya mie depuis niolewe. Ushachuya ulijikuta aye, eh? Mwanamke wa kudétruire vision par ses intérêts, anazia nishafika. Dada, ushafika, chunga kuko mwenye iko inji iko na intercéder juu apate ile ndoa, akuya accompagner ile vision. Oh, je vais entrer en Bible. Vous voyez David, Daudi bi mtoto wa mfalme Salomon. Salomon alipatiaka mtoto wake Davidi parce qu'il a été vainqueur, il a gagné la guerre. On n'en disconvient pas. Mais quand David a compris la vision de la femme n'était pas la vision de David, qu'est-ce que David a fait? Qu'est-ce que David avait fait? David yeye vision zake ni kusifu, kucheza, kurudishia Mungu tukufu mpaka nguo zinatoka. Un jour il joua, c'est une histoire. Iko nacheza, iko nacheza, iko nacheza, nguo zinatoka. Écoutez maintenant la femme, uko nacheza cheza mbele ya watu vile hauye kama uko mfalme. Déjà mfalme, la femme ne connaît pas la vision de celui-ci qui veut être son époux. Qu'est-ce qui a été la suite? Il a été relâché. Enda ona mwenye ana comprendre vision ya roi Abigail, la femme de Nabal, pumbafu mujinga. Ule pumbafu alikuwa anaishi na mwanamke mwenye hayue vision. La femme connaît la vision. Quand il a trouvé David, et jusqu'aujourd'hui, Abigail a été la femme aimée de David. Vous voyez ce que ça s'est fait? Alimwacha akaenda jiambatana. Sasa wewe uko najipiga kifua, c'est bien lui mon fiancé, mon patron, mon tout, le roi des rois, mon fiancé. Mushakuwa na majina za mingi ze munapatiaka ba fiancé yenu, ba chéri, ba bwana yenu. Mais est-ce que unakuya muaccompagner mu vision? Jua nini saa alikuoa vision yake ikashuka? Juu ya nini saa alijiengager kwako hakuwa tena kama zamani, par contre amepwaya, ameshuka. Juu ya nini? Eh? Okay, wa ine ni mwanamke mwenye anaishi kwa kusikia watu wa nje kuliko kumsikia mume wake, kusikia marafiki sana kuliko kusikia mume wake. Anapatiaka mafikiri sana ba nje, bakwabo, barafiki, kakungu kule kwa nashindaka mumakazi kuliko kusikia conseil na kusikia mipangilio ya mume wake. Yeye anatiaka au première place mafikiri ya nje, maidées za nje, anakia ziaccomplir mwake. Ule ni mwanamke mbaya. Batu ba inje muko mu fiançailles, kipindi kya uchumba, bwana mwana fiancé garçon anataka kuoa, iko na kushauria hivi na hivi, wewe unatia plus mafikiri ya nje, mafikiri ya marafiki, mafikiri ya kwenu, mafikiri ya mamako, mafikiri ya babako, mafikiri ya kakako, ya dadako, njo unakia pratiquer mu fiançailles yako, mu nyumba yako, na hautapatia hata 10% bwanako. Bwanako nompa 1% ku raisonnement yake. Wewe unaonaka tu raisonnement ya bwanako inakuka kwa intérêt ya bwanako, haikuwaki kwa intérêt yako. Ifo utafute mena raisonnement zako inje zizikuwa kwa intérêt yako, utajuta kuzaliwa. Huyu mwanamke usiende na, ukishaona tu mwanamke ashakuwa vile, wewe unakuwa unamshauria hivi me kamuguru kwa jirani byanasikiaka nje, banakuya mwambia hivi wanako hivi na hivi, anabitia pratique mu maisha. Mtu anawezi kuwa hivi, anasikia vya nje, me weye sasa unamshauria hasikii kitu. Ule mwanamke si mwanamke, utafuria. Mwanamke wa mwisho ni mwanamke wa tano. Mwanamke wa tano ni mwenye anakuwaka souple kwa kudharau mama yako aliyekuzaa. Ule mwanamke iko tayari kutukana mamako. Acha niwaambie, mtoshe hypocrisie. Haiko sawa uko na bwanako njo utaheshimia mamuko yako. Haiko sawa uko na fiancé yako njo utaheshimia mamuko yako. Haiko sawa uko na njo utaheshimia. Never. Never. Mwanamke wa tano mwenye anadharau mamako, anadharau bakwenu, haheshimie mamako. Huyu mwanamke Na hata kama mlikuwa mu fiançailles, ndugu yangu, kata mugulu. Hakuna kwa utaishia. Vision yako ni labda vision zako zikufe, zitakufa. Mbarikiwe, niite Évangéliste MICHAEL MBABAZI HÉRITIER chini ya mafuta ya babangu Gabriel Apôtre Tikiko. Gabriel Tikiko, Jehovah Nisi. Mimi nashukuru sana, Mungu awabariki. Mi siko comme mnajua, mi niko njo mwimbaji, niko chantre. Niko évangéliste chantre, siko pasteur. Kwa bananipoza kama question, niko tu évangéliste chantre. Mimi nafundisha vile ni kaneema kenye nimenyonya ku babangu wa kiroho, nimenyonya kadogo kale kaneema kadogo ku babangu wa kiroho. Mbarikiwe.